Kamata kwa damu ya Yesu, kamata kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunaachilia uwezo wa nguvu zako, tunaachilia damu yako mahali hapa, tunaachilia neno lako kama moto katika jina la Yesu. Adui hana nafasi mahali hapa, adui hana nafasi mahali hapa, katika jina la Yesu.
Watu wa vyombo, wakati mnaweza mkawa mnatupigia biti taratibu wakati tunamtolea Kristo Yesu sadaka. Karibuni sana, karibuni sana. Amen, mbarikiwe.
Nipende kutambua uwepo wa familia ya mchungaji. Amina, mahali walipo tu unaweza ukawachapia makofi. Amina, nipende kutambua uwepo wa washirika wenyeji mahali hapa. Unaweza tu kumpunga mkono namna hii mahali ulipo. Amen, amen. Basi nafikiri tulio wengi hapa ni wanafunzi. Amina. Ehe, wengine hatujuani kabisa. Mimi mbele yenu si mnanifahamu hata nisipojitambulisha. Basi tuendelee kwanza huko kwingine. Basi nipende kutambua uwepo wa shule za sekondari zilizotutembelea mahali hapa. Unaweza tu punga mkono wako. Amina. Mchapie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Kolandoto. Amina sana. Hiki nipende kutambua uwepo wa wageni waalikwa wote. Naweza tuka. Hakuna mwalikwa, nipo mimi hapa. Mnichapie basi hata makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msinionee wivu. Mimi ndio niko mbele hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa wilaya lakini pia wa mkoa. Naweza ukatupungia mkono. Amina. Nipende kutambua uwepo wa viongozi wote wa matawi kutoka Kolandoto. Hivi ni hivi ni hivi. Hivi ni hivi. Nimeambiwa na kaka hapa hivi ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kutambua uwepo wa viongozi wa tawi Kolandoto. Hivyo, amina. Hiki nini? Jamani. Mungu awabariki. Basi nipende kutambua uwepo wa mkurugenzi. Amina. Mimi si tayari nimeshajitambulisha kama mgeni mwaliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi ni mimi. Kwa majina yangu naitwa Juliet Gwagula William. Ni member tu. Amina. Mimi ni katibu mkuu wa wilaya. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimekumbushwa hapa kabla sijaendelea kujitambulisha, nitambue uwepo wa Bwangija. Bwangija.
Ni Juliet. Kama hivyo, mimi ni Juliet, katibu mkuu wa CASFETA wilaya. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu mwenyekiti, uweze kuendelea na ratiba zifuatazo.
Wangapi wamefurahi kumjua kila mmoja aliyopo ndani? Amen. Basi nimkaribishe mkurugenzi kwa ufupi aweze kutusalimia, alafu tuweze kuendelea na session ya kwanza iliyopo mbele yetu. Amen. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Sasa natamani tuungane na mtu huyo na sisi kusema kwamba tumefurahi kufika nyumbani mwa Bwana. Sio tulipoambiwa tena. Tumefurahi kufika wapi? Nyumbani mwa Bwana. Basi kama kuna watu ambao wamefurahi kufika nyumbani mwa Bwana, hebu wampigie Yesu makofi, vigelegele, wapige shangwe, wamshangilie. Shika kidogo. Unajua ujifanyie shangwe. Unajua hapa tulipo hatujafungwa eh? Na kwa taarifa nilionayo kutoka kwa mchungaji ni kwamba tuna kibali cha kukesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo wewe ambaye haushangilii usiwe na mashaka, hata serikali ya mtaa inajua kwamba sisi tuko hapa leo. Kwa hiyo natamani mkesha uwe mkesha wa kihistoria. Siku nyingine tukiomba kuja hapa Mwasele, hakika wanakijiji wote waseme kwamba tunawataka hao watu, maana wakifika hapa panabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna mtu hajanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia kelele. Tumpigie Yesu kelele. Nisikia, nataka waseme kwamba waliopindua ulimwengu wamefika na huku. Waliopindua ulimwengu wamefika na huku. Nataka mapepo yapige kelele. Kama kuna wagonjwa wako nyumbani, wanaposikia hizi kelele wapokee uzima. Wanaposikia hizo kelele wapokee uponyaji. Bado kuna mtu hajanielewa. Bado kuna mtu hajanielewa. Sikia nikwambie, mimi ni mzima, miguu yangu ina uzima. Hebu mtu mmoja asimame amshangilie Bwana. Mtu mmoja, mmoja, mtu mmoja. Sasa unajua kuna watu kidogo kutamka maneno ya Kiingereza huwa ni shughuli. Sasa hebu turudi nyuma kidogo. Unajua wakati mimi niko shule mafuta yanachemka ndani. CASFETA. Haya, kuna lugha changanyikeni hapo, watu wanasema back to a level, wengine wanasema CASFETA jenga. Nataka twende kwenye jenga kwanza, alafu ndo to back to your nini, your level. Haya, CASFETA, CASFETA jenga. Zamani watu hata kama mtu umekuja na sweta zito kama la kwangu pale ulivue. Ndio maana umeona tu nilipoingia hapa mimi nikasema hapa sio mahali pa kuvaa sweta tena. Na Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu tena. Nimetambulika kama mkurugenzi, lakini kwa jina naitwa Baraka Daudi. Nimeokoka, nampenda Yesu. Ni kijana ambaye yuko serious kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Niko ndani ya CASFETA kama mkurugenzi ambaye na ratibu wilaya tatu, Shinyanga Manispaa, Kishapu pamoja na Shinyanga DC. Lakini pia ni makamu mratibu wa mkoa wa Shinyanga. Mratibu anawasalimieni sana. Mtumishi wa Mungu Yohana Matthew yuko pale Kahama, anawasalimia na ametuma salamu nyingi sana kwenu. Kwa hiyo naomba mzipokee salamu za mratibu wa mkoa kwa mikono miwili na kwa moyo mmoja. Kama ni amina basi ukiamua kupiga makofi piga tu makofi. Hata kama mwenzako atachukia we piga tu, kwa sababu wewe unajua kile unachokifanya. Yeah. Nimpongeze mwenyekiti na nimshukuru mwenyekiti pamoja na kamati yake kwa ajili ya kutuandalia huu mkesha mzuri kabisa ambao nimeumisi kwa miaka mingi. Kwa miaka mingi sana nimemisi mikesha ya CASFETA. Na Kwa vile mwenyekiti umelianzisha hili gurudumu, naamini pia hata wale viongozi wanaoenda kupokea kijiti tukiwa pamoja, huu moto hautazimika katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwezekana tutatamani kila mwezi tuwe na mikesha ya namna hii, na sio tu ya kuomba. Wakati mwingine tutakuwa na mikesha ya praise and worship. Wakati mwingine tu tunaweza tukawa na mikesha ya kula na kunywa. Yeah, ndio hivyo Biblia inasema chakula kinafaa, chakula ni kwa ajili ya nini? Ya tumbo. Kwa hiyo tutaandaa mikesha mingi sana tukishirikiana na ninyi, naamini tutafanya mambo makubwa. Kwa kusema hayo, naamini nimechelewa kidogo, lakini nikupongeze tena mwenyekiti. Amezungumza kwa habari ya safari ya kwenda Dodoma. Jamani, kesho ni Jumamosi au imeshafika leo? Tarehe 1, baada dakika 6 tufike tarehe 1. Kwa tarehe 1 tuna safari ya kwenda Dodoma kwa ajili ya kongamano la viongozi. Nashukia njiani. Kama bado kuna wengine basi waje. Wadada mbona hawaonekani? Wadada, asante. Asante. Yeah, asante. Kujiamini pia ni sifa mojawapo ya kijana ambaye amemaanisha kwenda mbinguni. Bado kuna wadada wawili hawajaja hapa, waje basi. Na niwaombe tu kwamba kabla tujaondoka hapa tuwasiliane, tunarudi. Watu wanamewaona, tuwasiliane. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwasiliane hata kama nitasahau kuwaita baadaye, muhakikishe kutafuta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hao ni baadhi tu, na kama kuna mtu mwingine haujaweza kufika hapa ila una shauku, una kiu ya kwenda Dodoma, tafadhali niombe kwamba tuwasiliane. Amina. Basi kwa kusema hayo maneno ni mengi, sio machache, najua ni mengi. Naomba niishie hapo. Zaidi tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kufahamishana mengi, tutakutana kwenye matukio mengi na tutafahamiana zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki, na nirudishe nafasi hii kwa mwenyekiti ili aweze kuendelea na ratiba inayofuata. Wakati mwenyekiti anasimama, makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya mwenyekiti. Hayo makofi kwa ajili ya mwenyekiti hayatoshi. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Mungu akubariki sana. Kazi yako ni njema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati tuwakaribishe wana praise waweze kupita mbele. Tunaenda kwenye session yetu ya kwanza ambaye mchungaji wetu mwenyeji wa hapa ataiongoza, kijana na uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaotamani uamsho tumpigie Yesu makofi ya shangwe. Kwa hiyo sisi ni vijana, si ndio? Sasa anakuja kufundisha kijana au vijana na nini na uamsho. Kwa hiyo wana praise tupite mbele kama watu ambao wenye kiu ya uamsho, tuje tufanye worship moja.
Wako namna hii juu, afu kafumba macho yako. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu mbinguni.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu.
Oh, mbinguni kuna wenye Heshima na utukufu ni wewe peke yako Mungu wangu, ni wewe peke yako Mungu wangu. Maswali 24 wanainama mbele zako wakisema ni wewe tu. Makerubi, maserafi Mungu wanakizunguka kiti chako, wanazivua taji zao mbele zako, wanasema ni wewe tu Mungu wangu, wanasema ni wewe tu. Oh. Oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mungu, hakuna kama wewe.
Ewe Bwana, oh, utukufu wako wastahili wewe Bwana.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili. Naweza ukanyanyua mikono yako juu namna hii, mwambie Bwana unastahili jioni ya usiku wa leo. Zakataraba zote bayania ezita bragizo blagazeta manderibosha aparate puroska mandarabaseta yandarabasaya okupokea Bwana wastahili. Osatalibante la makusa. Oh, Wastahili, Satura abaraskutia. Kupokea, kupokea. Oh, wastahili Bwana. Sema ya dakusa. Unaweza kama sisi Bwana, wastahili wewe. Zapatarabase. Wastahili. Kaya, kaya. Kupokea. Bwana kupokea. Bwana kupokea. Bwana kupokea. Rabababosa. Bwana kupokea. Yesu kupokea. Sopapa. Sopeterabasaya. Unaweza kumwasilisha Bwana kwa zote. Mwambie Bwana unastahili sifa. Mwambie Bwana unastahili, unastahili. Ripakasatarabasaya.
Erepetuska paradisa. Elelebosa. Anamwazimisha Bwana mahali hapa. Natamani kuona mtu anamwazimisha Bwana mahali hapa. Mwazimishe Bwana mahali ulipo. Ukiweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ripakasatarabasaya. Manarabaseterebosa.
Anza kumwazimisha Bwana, anza kumwazimisha Bwana, anza kumwazimisha Bwana.
Yes. Yes. Endelea kujiachilia kwa Bwana. Nguvu ya Mungu inatembea, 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 nguvu ya Mungu inatembea. Fungua kinywa chako mwazimishe Bwana, fungua kinywa chako mwazimishe Bwana.
Yeye ni moto moto unatembea, moto unatembea. Wenye nguvu ulio hodari, wenye uwezo wa kuokoa, wenye uwezo wa kuponya, wenye uwezo wa kuinua. Rabababababa, rabababababa. Nauona mkono wa Bwana wenye uwezo wa kubadilisha. Yes, ila yaliyoshindikana, yale yasiyowezekana. Nauona mkono wa Bwana ulio hodari, wenye nguvu, ulio hodari, wenye nguvu. Rababababa, rabababa, rabababa. Bwana anakugusa. Rekataka, rekataka, rekataka. Yes, yes, yes. Naziona nguvu za Bwana. Rebabababasika, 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 rebababasika. Anasema nyakati za mwisho utukufu wa Bwana utakuwa ni mkubwa katika nyumba ya Yakobo. Rikalabashaka, rikalabashaka.
Endelea kumwazimisha Bwana, endelea kumwazimisha Bwana.
Ndio.
Harapasatarabaseka okamande okopandakatu shakaparuska zeprakuprakatanta efetepilantakatoi afepetekatu azitikataya ripapatuka.
Retikataramamashekamala. Yiketaramaseke Rateka sheka palamato. Rikatakasika. Kila taki kwenye maisha yako. Rapakatia. Rapakatia.
Yes,
Inawezekana huoni njia. Rebakata. Wewe nena tu. Wewe nena tu. Erabasheketa. Repakanda rabasika.
ayateke atapeli masobradi
Repakanda rabasika. Repakanda rabasika.
Rikatakaseke rapepere mamasia ripaparabasie ripaparabasia ripaparabasia oliteka ya mamas.
Ikatabe. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Somebody shout hallelujah.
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 Mungu awabariki sana praise team, na Mungu awabariki sana viongozi wa CASFETA. Mungu akubariki pia baba mratibu na kila mmoja ambaye ameweza kufika mahali hapa. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo Mungu amenipa ya kusimama mbele yako siku ya leo niweze kukuhudumia katika somo letu la kwanza. Kabla sijaenda kwenye somo, natamani nijitambulishe kidogo. Kwa majina naitwa Mwalimu David Kabeho, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mchungaji kiongozi wa mahali hapa. Lakini pia kwa neema ya Mungu siko peke yangu. Mungu amenipa kuwa na mke mzuri, mke mrembo. Ninaomba popote ambapo mke wangu yupo awapungie kanisa waweze kukufahamu. Mke wangu mrembo, popote ulipo, naomba ulipungie kanisa. Lakini pia tupo mahali hapa tunafanya kazi ya Mungu. Sifanyi kazi ya Mungu peke yangu, nipo na watumishi wa Mungu ambao tunaifanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Tunaye Pastor Ezekia. Pastor Ezekia, naomba upungie mkono. Lakini tunaye Pastor Blessing, naomba uwapungie mkono. Mahali hapa panaitwa International Christian Gathering, kusanyiko la Kristo kimataifa. Ni fellowship ambayo tunakusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Hivyo nimefurahi nanyi kujumuika mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Tunawapenda, tunawafurahia na tunawakaribisha sana. Basi bila kupoteza muda, ninaomba wote tusimame katika miguu yetu, tuingie katika ratiba inayofuata. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Nyosha mikono yako miwili mbinguni. Sema: Baba, katika jina la Yesu, usiku huu ni usiku wangu. Ninaomba usinipite. Ninaomba usinipite. Usiku huu badilisha maisha yangu. Kuanzia leo nikawe mtu tofauti. Nikawe mtu wa moto. Nikawe chombo kilichobeba moto. Nikawe madhabahu ya maombi. Nikawe mtu wa fire katika jina la Yesu. Amen. Fungua Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14 mstari wa 12. Kabla hatujafungua Yohana 14 mstari wa 12, naomba unisaidie kusalimia jirani watu wawili, watatu, wanne, watano. Wape high five, waambie Yesu Kristo anakupenda. Wape high five watu watano. Unaweza kusimama ukawapa high five watu watano. Usiku wa leo unaitwa usiku wa Prayer Revival, usiku wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo ni usiku wa uamsho. Natamani nione watu ambao wapo tayari kwa ajili ya uamsho wa kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tusome neno la Mungu ambalo linatuongoza siku ya leo.
Kisha twende tukajifunze. Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14 mstari wa 12. Naomba wote tusimame na tusome kwa pamoja. Jande kibra hazo debra hazedili ataparadia sapai. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa tena. Ninaomba unitumie mtumishi wako, nisiseme ya kwangu, bali niseme yalipasayo kusikika katika jina la Yesu Kristo. Mante liga braga zobra hade beredia sai. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa transformation, ukawe ni usiku wa mabadiliko. Maisha yetu yakawe transformed katika jina la Yesu Kristo. Yohana 14 mstari wa 12. Biblia inasema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Mathayo 11 mstari wa 11 mpaka wa 14. Mathayo 11 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Mathayo 11 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. The kingdom of heaven suffers violence. Ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Yesu Kristo katika Yohana 14 mstari wa 12 anasema, mambo niliyoyafanya mtafanya makubwa kuliko hayo, kwa sababu nakwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku wa leo ni usiku tunakwenda kujifunza kwa habari ya prayer revival. Vitu hivi ambavyo Kristo ameliandikia kanisa ya kwamba ninapo haya mambo mliyoyaona ninayafanya, yaani mambo yote ambayo Yesu Kristo ameyafanya, manake wewe una nafasi ya kufanya makubwa kuliko hayo, kwa sababu Yesu Kristo alikupa mamlaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uketi, alafu kisha andaa notebook, andaa peni kwa ajili ya kujifunza. Tutapata muda wa kujifunza, lakini pia tutapata muda wa kuomba kwa kadiri ambavyo muda utaturuhusu. Usiku wa leo ni usiku wa revival. Unaposema neno revival kwa Kiingereza lina maana making something alive again, kufanya kitu kuwa kipya au kuwa hai tena. Ndio maana ya neno revival. Kwa unaposema uamsho au usiku wa uamsho, maana ni usiku ambapo tunakwenda kufanywa upya tena. Lakini unaposema revival yoyote, unaposikia revival yoyote ya kiroho, revival yoyote ya kiroho huwa inaanza katika maombi. Hauwezi uka experience revival bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona revival yoyote, mapinduzi yoyote ya kiroho yanaanza kwa maombi. Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza na wa 4. Haya ni mapinduzi ya kwanza ambapo kanisa lilianza ku experience revival, ku experience uamsho wa hali ya kupita kawaida. Ndio kipindi akina Petro, akina Yohana, wanafunzi wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wakaanza kutembea katika nguvu kubwa, wakaanza kutembea katika utukufu mkubwa wa Mungu, wakizifanya kazi za Mungu kwa uwepo wa Mungu wa kutosha na matendo makuu ya Mungu, kwa sababu walikusanyika pamoja, wakaomba kwa muda mrefu, revival ikatokea. Kwa hiyo Mungu ametuambia, amini amini nawaambia, mambo yote niliyofanya na makubwa kuliko yale niliyofanya, na nyinyi mnaweza kuyafanya, kwa sababu ninakwenda kwa Baba. Lakini leo natamani nikufundishe kitu kimoja. Mambo haya ni halisi na ni kweli. Kristo ametuambia tuna haki na tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo hata yeye hakuvifanya. Kama Yesu alifufua wafu, maanake sisi tunaweza kwenda zaidi. Kama Yesu aliinua viwete, sisi tunaweza tukafanya zaidi. Kama Yesu aliponya viziwi, kama Yesu alitenda miujiza na ishara za kupita kawaida, tunaweza kufanya zaidi. Kwa maana Mungu ametuambia haya niliyoyafanya mnaweza kuyafanya na kupita hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauwezi kufika viwango hivyo bila kujua msingi wa revival.
Revival yoyote inaanza na maombi. Unapoona kuna mapinduzi ya kiroho yalianza kwa maombi. Kuna watu wachache waliamua kujizatiti na kujitoa sacrifice, wakautafuta uso wa Bwana, wakatengeneza madhabahu, wakafungua mianya ya kale, wakafungua mianya ya mbingu, portals of heaven. Mapinduzi na revival ikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Yerusalemu walipokuwa wamekusanyika mitume, mianya mbalimbali ya kiroho ilifunguka. Mitume walipokea uwezo na nguvu kubwa, walienda kufanya kazi kubwa. Leo tumepata injili kwa sababu kuna mitume waliweka misingi ya injili. Walipokuwa wakipita mahali na mahali, watu wanashangaa, hawa watu waliopindua dunia na huku wamefika, kwa jinsi walivyokuwa tofauti, kwa jinsi walivyokuwa wakitembea na Mungu, kwa jinsi ambavyo walikuwa wamebeba fire ya Mungu, fire ya Roho Mtakatifu. Lakini hiki ndicho Kristo anakitaka kwa kanisa la leo. Hiki ndicho Kristo anakitaka kwa kijana ambaye unanisikiliza leo. Kristo anatamani tutembee viwango vikubwa kuliko alivyovifanya yeye. Lakini viwango hivi havitatokea bila maombi. Mwaka 1906, labda nikupe historia kidogo ya kanisa. Kanisa baada ya Matendo ya Mitume, kanisa lilisimama katika misingi ya mitume. Baada ya misingi ya mitume, mitume walivyokufa, kanisa lilibaki chini ya walimu, lakini ilikuwa chini ya utawala wa Rumi. Kipindi hicho utawala wa Rumi walichukua dini wakaifanya kama serikali. Hapo ndipo dini mbalimbali zilianzishwa kama dini ya Roman. Baadaye kukatokea kuna wengine wakaasi dini ya Roman, wakaanzisha wakaitwa Protestant, akina Martin Luther. Wakatokea wakaanzisha baadhi ya madhehebu yanaitwa Baptisti, akina Anabaptisti. Wakaanzisha madhehebu mengine yanaitwa Anglican. Kanisa likawa kama ni sehemu ya serikali. Anglican walifanya kanisa kuwa sehemu ya serikali. Waroman walifanya kanisa kuwa siasa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likapitia kipindi kigumu, kipindi cha pagan, yani paganism, kipindi cha upagani. Kanisa likakosa nguvu yoyote. Uwepo wa Mungu ukapotea, udhihirisho wa Mungu ukapotea, kiasi cha kwamba watu wakiwa wakisoma maandiko wanaona maandiko haya ni ya kwa ajili au ni special, ni maalum kwa ajili ya watu kadhaa walioandikwa kwenye Biblia, kiasi cha kwamba kanisa likabaki haliamini tena matendo makuu ya Mungu, likabaki haliamini tena karama kuu za Mungu, likabaki haliamini nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu miaka na miaka kanisa alishuhudia udhihirisho wa Mungu. Kwa hiyo wakabaki wanaamini kwamba yaliyoandikwa yalikuwa ni kwa ajili ya kina Petro, yalikuwa ni kwa ajili ya kina Paulo. Lakini Biblia inaniambia katika Mathayo 11 mstari wa 14 anasema kwamba Yohana Mbatizaji, hajatokea mtu mkuu kama Yohana Mbatizaji. Lakini akasema yule mdogo katika ufalme wa mbingu ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Unaposema ufalme wa mbingu ni ufalme ulioanza baada ya Roho Mtakatifu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye una Roho Mtakatifu una nafasi ya kuwa mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kama manabii walitabiri mpaka Yohana Mbatizaji, na Biblia inasema Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko watu wote waliotangulia, na anasema wewe uliye mdogo katika ufalme wa mbingu ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Maana yake una advantage na una haki ya kufanya vitu kuliko alivyofanya Kristo, kuliko alivyofanya Yesu Kristo, kuliko alivyofanya kina Petro, kuliko alivyofanya kina Paulo. Kanisa lilipitia kipindi cha upagani mpaka miaka ya 1850 na kitu. Kuna injili ikatembea kupitia umishonari ukafika katika nchi ya Marekani. Kipindi hicho kuna mwinjilisti mmoja maarufu anaitwa John Wesley. Miaka ya 1900 kasoro alianza kupiga injili katika nchi ya Marekani. Injili ikaanza kuenea. Injili ikaanza kuenea. Kuna kikundi cha watu mwaka 1905, kikundi cha watu katika jimbo moja Marekani, jimbo la California linaitwa Los Angeles. Kwenye mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Azusa, Azusa Street. Kwa kuna mtu mmoja anaitwa William Seymour. Mtu huyu alikuwa amekusanyika na wenzake watu sita, wakaanza kumtafuta Mungu. Walisoma maandiko katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 2, wakasema hivi inakuwaje hawa mitume walishukiwa na nguvu ya Mungu wakatenda mambo makubwa haya, lakini kwa nini hatuyaoni tena? Na neno la Mungu Biblia inasema ni hai, na Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Inakuwaje kitu kama hiki? Wale watu sita wakamwambia Mungu, tunaomba Mungu ujidhihirishe. Kama kweli haya yaliyoandikwa kwenye Biblia ni ya kweli, tunaomba yazirike. William Seymour na kikundi cha wenzake sita walianza kumtafuta Mungu, walianza kuomba, wakatengeneza madhabahu za maombi. Ndani ya miezi miwili, historia inasema Walikusanyika watu 1000. Yaani Marekani katika mtaa huo wa Azusa au Los Angeles kulianza kutokea udhihirisho wa Mungu wa live live. Jimbo ile linaitwa Los Angeles kwa maana malaika walikuwa wanadhihirika live. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wachache walisimama wakamtafuta Bwana, wakafungua malango ya mbingu, malaika wakaanza kupanda na kushuka. Marekani ikatembelewa na Mungu, ulitokea uamsho wa hali ya juu katika nchi ya Marekani. Na ndio maana kupitia Marekani ni moja ya nchi ambayo imepeleka injili au missionary katika dunia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna kikundi cha watu wachache. Kupitia uamsho wa kipindi kile, William Seymour pamoja na wenzake, kukitokea jeshi kubwa la watu mbalimbali ambao tunawaita ni mageneral katika ufalme wa Mungu, ni mageneral, general of God, majenerali wa Mungu. Kuna mtu kama John Alexander Dowie. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu katika kiwango kikubwa. Alikuwa kwenye viwango kama za kina Elia. Mbingu kipindi kile kulikuwa kuna mvua, kulikuwa kuna mvua, kulikuwa kuna njaa kali. Akaamuru mbingu zifunguke, mvua inyeshe, ikanyesha. Wakatokea malejendari, watu ambao wanatembea na Mungu kama kina Maria Woodworth Etter. Alikuwa ni mwanamke mmoja, Maria Woodworth Etter ni mwanamke mmoja ambaye alikuwa anamtafuta Mungu. Alikuwa akitembea barabarani mita 100 kutoka alipo yeye. Ukiangalia seko ya mita 100 kusini mashariki, kaskazini magharibi, kama kuna mtu ana roho chafu anadondoka. Kwa kuwa akitembea akienda kwenye basi, basi watu wana fall under the anointing, wanaanguka katika upako, kwa sababu alikuwa amebeba presence ya Mungu. Wakaibuka watu wengine kama akina Smith Wigglesworth. Smith Wigglesworth ni moja ya jenerali ambaye amefanya kazi kubwa katika nchi ya England na nchi ya Iceland. Kuna kipindi walipokuwa katika maombi, kuna mmoja wao akaumwa na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni watu ambao wamekeli presence ya Mungu, wamekeli revival ya maombi. Akamshika nyoka mmoja wapo, akamwambia, wewe nyoka, waambie na nyoka wenzako wote, kuanzia leo muhame hii nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo nchi ya Iceland haina nyoka, kwa sababu kuna jenerali moja anaitwa Smith Wigglesworth aliamuru nyoka wasiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kama kina A.A. Allen fanya kazi kubwa, wamefanya healing za kupita kawaida. Kuna watu kama kina Oral Roberts. Huyu ni mtu ambaye ameanzisha, ni mtu ambaye amefanya uponyaji wa hali ya juu, lakini pia huyu ndio ameleta elimu ya theolojia. Yaani ameanzisha chuo kimoja maarufu sana Marekani kinaitwa chuo cha Dr. Oral Roberts. Hiki ndio chuo ambacho kimezaa vyuo vingi vya theolojia. Hawa ni majenerali ambao waliamua kumtafuta Mungu katika upagani, katika hali ya giza, wakapenetrate, wakaforce mazingira, mbingu zikafunguka, uwepo wa Mungu ukadhihirika, utukufu wa Mungu ukadhihirika. Kuna watu kama kina Kathryn Kuhlman. Huyu ni mwanamke mmoja ambaye wengi unafahamu, wengi tunafahamu Benny Hinn. Benny Hinn ametoka katika mikono ya Kathryn Kuhlman. Ni mwanadada ambaye alitembea na Mungu katika viwango vikubwa. Mungu alimtumia kufanya miujiza kupita kawaida. Ndio maana hata Benny Hinn tunayemuona leo, akina Pastor Kristo ya Kiroma tunaoona leo, ni kwa sababu kuna mwanadada huyu aliwaachilia manto yao, aliwawekea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wainjilisti kama kina Billy Graham, ni marehemu, wote hao wanaotaja ni marehemu, lakini watu ambao wamepiga kazi kubwa. Kuna watu kama kina Apostle Babalola, huyu ni mtu ambaye Nigeria ameanzisha revival Nigeria. Ni mtu ambaye alikuwa akiomba kwa muda mrefu, mpaka sehemu alipokuwa akiomba katika, ukiangalia hata katika YouTube kuna alama magoti yameingia ndani ya ardhi, kwa maana alikuwa akipiga magoti na kumtafuta Mungu. Anaitwa Apostle Babalola. Kuna mtu kama Benson Idahosa, huyu ni faza moja, ni mtu mmoja, ni baba wa kiroho katika nchi ya Nigeria. Unapoona Nigeria kuna revival, kuna uamsho mkubwa, kwa sababu kuna watu kama kina Babalola, kuna watu kama kina Benson Idahosa waliamua kumtafuta Mungu katika kiwango kikubwa sana. Wamesababisha revival kubwa nchini Nigeria. Mtu huyu aliwahi kusikia mchungaji wake anasema kwamba unaweza ukamfufua mfu. Akamuuliza mchungaji, neno hili ni la kweli kwamba ninaweza nikamwombea mtu aliyekufa akafufuka? Akasema kama neno hili ni la kweli, basi leo naenda kumfufua mtu. Akachukua basikeli yake akaenda kupita katika mitaa mbalimbali, anatafuta nani mtu, kuna mtu amekufa. Anaenda katika mtaa wa kwanza, kuna mtu amefariki mahali hapa. Akasema hapana. Akaenda mtaa wa pili, mtaa wa tatu, mpaka mtaa wa nne, anapata kuna mtu amefariki. Akafungua ule mstari ambapo Yesu Kristo amemfufua yule mtu katika nyumba ya Jairus, akausoma, akaamini, akamfufua mtu. Huyu ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa katika nchi ya Nigeria. Ndio maana Nigeria ina uamsho wa hali ya juu, kwa sababu yupo Benson Idahosa aliamua kumtafuta Mungu, akawa rango la kiroho katika nchi ya Nigeria. Kuna watu kama kina T.L. Osborn, kuna watu kama kina Reinhard Bonnke.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaijua kazi ya Reinhard Bonnke. Reinhard Bonnke ndo aliyepiga injili ya Afrika. Mali ukiangalia Tanzania, injili kubwa imekuja kupitia Reinhard Bonnke na Morris Cerullo. Hata baba zetu walioanzisha Assemblies of God akina Lazaro na mzee wetu wa EAGT Moses Kulola, ni matokeo waliwekewa mikono na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ni watu wachache waliamua kumtafuta Mungu katika kiwango kikubwa, wakasababisha mapinduzi duniani. Leo injili imekufikia wewe Afrika kwa sababu kuna kikundi cha watu kilianzisha revival katika nyakati ambapo dunia ilikuwa ina giza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho Kristo anachokitaka leo. Anatamani jeshi la vijana liweze kusimama, jeshi la vijana liweze kuibuka, jeshi ambalo linamtafuta Mungu pasipo kuchoka, jeshi ambalo litatengeneza madhabahu za maombi, jeshi ambalo litautafuta uso wa Mungu bila kukata tamaa, si kwa sababu ya shida na mahitaji ya kimwili, bali watamtafuta Mungu kwa ajili ya kusababisha revival, kusababisha mapinduzi. Zama hizi za mwisho, Kristo alisema kabla Kristo hajarudi tena lazima revival itokee. Na revival hii ndio kipindi hiki tulicho nacho. Dispensation tulionayo ndio last dispensation. Ni nyakati ya mwisho ambapo Kristo anakaribia kuja. Na Kristo anataka kabla ya kuja anasema injili sharti ihubiriwe kwa kila kiumbe. Na kuhubiri injili ni wewe. Matendo ya Mungu ya makuu yanatakiwa yadhihirike. Duniani inatufundisha mambo mengi sasa hivi. Kuna roboti nyingi zinatengenezwa ambazo hazina nafsi, haziwezi kusikia injili. Hakuna namna unaweza kumwambia mtu Yesu Kristo anakupenda bila kuonesha matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tusimame kama vijana, tukamdhihirishe Mungu tuliye naye kupitia ishara, matendo, miujiza, signs, wonder, miracles, healing. Watu waamini na watu waone kwa vitendo ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Kristo akaweze kurudi tena. Hizi ni zama za revival, ni nyakati za uamsho, ni nyakati ambazo Kristo anakaribia kurudi. Kabla akarudi, lazima revival itoke, kanisa litamka. Viwango alivyovisema katika Yohana 14 mstari wa 12 ndivyo tunavyotakiwa kutembea navyo leo. Kama tumeona watu wanaombewa, wanainuka, viziwi wanaona, mabubu wanaongea. Sasa hivi ni level ambazo tunatakiwa twende. Mtu ambaye hana mguu unamwombea mguu unaota. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukafanye vitu extra ambavyo Mungu amesema kupita nilivyovifanya mtavifanya. Una advantage ya kuwa na Roho Mtakatifu. Una advantage ya kuwa bora kuliko akina Petro, kuliko akina Paul. Wewe ni bora kuliko akina Musa, kuliko akina Elia, kuliko akina Yeremia. Wewe ni bora. Lakini kwa nini tunafeli? Kwa sababu hatumtafuti Mungu. Lakini hatumtafuti Mungu pengine ni kwa sababu hatuna maarifa. Leo nipo hapa kukupa maarifa kidogo kwa habari ya uamsho. Nimekupa historia kidogo uweze kuelewa ni wapi tumetoka kama kanisa na namna gani ambavyo tunahitaji uamsho. Unajua hata uzao wa Yesu Kristo, kuna mwanamke mmoja anaitwa Ana katika Luka 2 mstari wa 36 alisimama akaomba, akaomba mpaka Yesu Kristo alipozaliwa, akamtukuza Mungu, akafariki. Ili jambo jipya lifanyike duniani, Mungu anakuhitaji wewe usimame. Usiposimama hakuna kitu kinachofanyika, kwa sababu Mungu alishamaliza kazi yake. Yesu Kristo, Baba ameketi kwenye kiti cha enzi. Yesu Kristo alimaliza kazi yake. Biblia inasema ameketi mkono wa kuume mwa nani? Roho Mtakatifu ndio yupo duniani na yupo ndani yako. Roho Mtakatifu hana mwili, anakuhitaji wewe ili akutumie kufanya kazi. Yesu alimaliza kazi yake akasema mamlaka ninawapa. Kwa mamlaka yote unayo. Hakuna haja tena ya kwenda mbele za Mungu unamwambia Yesu nisaidie kitu fulani. Ni kama Musa alivyokuwa anamlilia Mungu baada ya wana wa Israeli wanaiona bahari iko karibu. Wanasema sasa tazama wana wa Misri wanakwenda kutuua. Mungu anamwambia Musa, kwa nini unalilia mimi? Kwa sababu tayari Mungu ameshamfanya Musa kuwa Mungu. Alafu Musa anaanza kulialia mbele za Mungu. Ndicho ambacho tunakifanya kizazi hiki. Shetani anatumia advantage ya ignorance, ya kutokujua kwetu, kutuendesha, kututumia. Lakini kiuhalisia wewe ni powerful, wewe ni bora kuliko malaika. Shetani alikuwa ni mmoja wa malaika. Amesema katika Zaburi ya 8, mwanadamu ni nani? Umefanya punde kidogo kuliko Mungu, ukampa heshima na utukufu. Wewe ni bora, kinapotoka Mungu unakuja wewe. Mbingu ni za Bwana, dunia amewapa wanadamu. Zaburi 15 mstari wa 100, Zaburi 115 mstari wa 16.
Mungu alichagua kuweka kiti chake cha enzi mbinguni, duniani akatupa kuketi. Kwa anapotoka Mungu tunakuja sisi. Lakini kwa nini shetani anatutumia? Yupo duniani, hana mwili, lakini anatutumia kwa sababu ya kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakufundisha siri moja ya kufanya kusababisha uamsho wa maombi, prayer revival. Prayer revival. Unaposema prayer, prayer ni kanuni ya kiroho. Prayer ni means ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kufellowship na yeye. Lakini prayer ni banking ya kiroho. Kama ambavyo unafanya banking ya kimwili, unaweka M-Pesa, unaweka benki, unaweka CRDB, prayer pia inakuwa benki. Ni coin, ni pesa ya kiroho. Ni pesa, ni kitu ambacho tunakitumia kwa ajili ya exchange kutoka mbinguni na duniani. Prayer. Lakini prayer ni spiritual energy. Prayer ni energy ya kiroho. Hauwezi kuwa na energy ya kiroho pasipo prayer. Prayer ndio source ya energy. Prayer ndio generator. Unaposema waliosoma physics, kuna source za kugenerate umeme. Kwa hiyo nguvu ya kiroho inakuwa generated kupitia prayer. Bwana Yesu asifiwe. Bila prayer hauwezi kuwa na spiritual energy. Na kanuni ni ile ile, kanuni imetoka mbinguni, kanuni ya physics. Energy can neither be created nor destroyed, but it can be transformed from one form to another. Yani nguvu haiwezi kuharibiwa, huwa inabadilishwa kutoka katika form moja kwenda form nyingine. Kwa hiyo ili umdhihirishe Mungu katika viwango fulani, unahitaji uwe na spiritual energy, kwa sababu kanuni inasema hauwezi kudestroy wala kucreate energy. Energy inabidi ucreate kupitia maombi, ili izirike kupitia healing, izirike kupitia miracle, izirike kupitia signs and wonder, izirike kupitia namna yoyote. Haitatokea kwamba hauombi na Mungu akakutumia kufanya vitu vikubwa, haiwezi kutokea. Mungu anatunza kanuni. Unatakiwa bank afu baadaye withdraw. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakufundisha 4 dimensions of prayer. Usimame, jinyoshe kidogo. Unisikilize katika 4 dimensions of prayer. Viwango vinne vya maombi. Maso kida braka zudi bida azodia. Lenasto kiri brante perenebosha kida brade. Roho Mtakatifu anavyofundisha 4 dimensions of prayer. Let your power, Holy Ghost, touch. Touch everyone. Maisha yetu ya maombi yakabadilike. Portals of heaven zikafunguke. Ancient portals zikafunguke katika jina la Yesu Kristo. 4 dimensions of prayer. Na kufundisha leo viwango vya maombi. Nimeviweka katika makundi manne. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza kuketi. Dimension ya kwanza ya maombi. Dimension ya kwanza ya maombi inaitwa ni unaomba, inaitwa children of God. Yaani mtoto wa Mungu. Hii ni dimension ya kwanza katika Yohana 1 mstari wa 12. Yohana 1 mstari wa 12. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wote waliompokea walipewa uwezo to become children of God. Kwa hiyo the moment ukimpokea Yesu Kristo, unakuwa na level ya kwanza ya maombi. Unakuwa unaomba kama mtoto, unakuwa ni mtoto wa Mungu. Ndio maana katika level hii unaweza ukashangaa Mungu unaomba maombi fulani fulani na Mungu anakujibu. Unaweza ukaamka ukasema Mungu naomba leo mvua inyeshe, naomba leo mvua isinyeshe niweze kufua, na Mungu akaacha kuleta mvua. Kweli akasikia maombi yako. Unaweza ukajiona kama pengine wewe upo juu sana, una level ya juu ya kimaombi. Kumbe Biblia inasema mtoto mlisi anapokuwa mtoto anakuwa ni kama mtumwa. Ni kama wewe unavyomtreat mtoto wako anapokuwa mdogo. Atasema naomba juisi, utampa. Lakini mtoto akishakuwa anakuambia naomba juisi, utamwambia kaitafute. Mtoto amekuwa na miaka 17, 18 anakuambia naomba pesa, hasomi. Utamwambia nenda nayo mtaani ukatafute. Kwa hii ni dimension ya kwanza ya maombi, ambapo sisi tunakuwa ni wana wa Mungu. Baada ya kumpokea Yesu Kristo tunakuwa ni mtoto wa Mungu. Hapa ndipo yale maombi ya kawaida ambapo watu wanaomba, Baba nisaidie, unaomba mahitaji yako ya kimwili. Kwa hii ni dimension ya kwanza ambapo tunaomba mahitaji ya kimwili. Baba ninaomba pesa, nisaidie nifaulu, nisaidie nifanye kitu fulani, niokoe, nilinde. Unaomba mahitaji ya kimwili. Unaomba vitu kwa ajili ya mahitaji ya kimwili. Na kipindi hiki ukiwa katika level hii, Mungu anatusikia na anatujibu maombi. Lakini ukisha glow kwenye hii level, kuna maombi anaweza kafanya mtu ambaye ameokoka leo akajibiwa. Na wewe ambaye upo kwenye dimension fulani usijibiwe. Usiseme labda Mungu vipi. Unajua wengi tunapokuwa tumekaa katika Kristo kwa muda mrefu huwa tunakuwa na confidence kwamba labda Mungu anasikia sana maombi yako.
Sasa unashangaa mtu amemuomba, mtu ameokoka leo anamuomba Mungu apate kazi, kesho anashuhudia amepata kazi. Wewe unapambana, umeomba, umefunga, umeshandalize vya kutosha, hupati kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anavyotreat, Mungu anatreat kwa kutumia kitu kinaitwa gender equity. Anatreat according to the need. Anatreat according to the level. Kwa level yako ya kiroho ndio jinsi ambavyo Mungu anakutreat. Anapokuwa mtoto mdogo anaomba, Mungu anamjibu. Lakini wewe uliyekomaa, unasema Mungu nisaidie nifanye vizuri katika mitihani yangu. Wakati unafahamu kwamba unatakiwa ukamate sana elimu, utafeli na unashandalize. Kwa nini? Kwa sababu level ulionayo unatakiwa na knowledge. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini leo kuna mtu ambaye masomo yamempiga, shule haiendi, ana sapu za kutosha. Anaweza akaamua kumpokea Yesu Kristo, akamwambia Mungu, ninaomba nisaidie, nivushe tu katika masomo, na Mungu akamvusha. Ukasema kwa nini Mungu mimi hajaniona? Ni kwa sababu yeye yupo katika dimension hiyo ya mtoto. Mungu anasikia maombi ya watoto. Katika Yohana 14 mstari wa 14, Biblia inasema ombeni mtakalo mtapata, furaha yenu itimilike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali, je, wewe kila ulichokiomba umekipata? Bwana Yesu asifiwe. Hii mstari hauapply kwa watu wote. Una apply kwa watu ambao wapo kwenye level ya kwanza, ni watoto wa Mungu. Baba, ninaomba chocolate, unapewa. Lakini ukishakuwa umekomaa hupewi. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Maana kila ombaye anapewa, na yeye atafutaye ataona, na yule abishaye atafunguliwa. Kwa hiyo kuna dimension ukifika, unapoomba hupewi, unatakiwa utafute, kwa maana kila ombaye anapewa, lakini yeye atafutaye. Ukiomba usipotafuta hauoni majibu yako. Kuna wakati unatakiwa ubishe, usipobisha haupati majibu. Lakini kuna mtu mtoto akiomba anapewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni dimension ya kwanza ya maombi. Una children of God, mtoto wa Mungu. Unaomba kama mtoto, unaomba mahitaji yako. Dimension ya pili, wangapi wameelewa dimension ya kwanza? Dimension ya pili ya maombi. Dimension ya pili ya maombi, unakuwa kijana, son of God, kijana wa Mungu. Kijana wa Mungu. Unapokuwa mtoto kuna mahali unakuwa sasa. Umefungwa nepi, Mungu amekusaidia, kila kitu amekufanyia, yaani mambo yako yamekuwa soft soft, unamwomba Mungu anakupa. Lakini kuna muda sasa ukianza kupata maarifa, umekaa ndani ya kanisa, unaanza kushangaa kuna maombi unayafanya Mungu hayajibu. Unaweza kujiuliza kwa nini? Kwa nini? Mbona Mungu amesema tuombe utapewa? Hapo anakuambia ombeni bila kukoma. Sasa hii ni level anakuambia omba bila kukoma. Mungu alisema tukiomba unatupa. Kama baba zetu wanavyojua kutupa zawadi nzuri, naye baba utatupa. Lakini atakurudisha anakuambia ombeni bila kukoma. Kwa maana umesha glow tena. Haupewi kizembe. Unatakiwa kuna kitu kifanye. Unaanza kufollow kwenye kanuni za kimungu. Unaanza kufollow kwenye banking system. Flow, spiritual exchange system. Kwamba haupati tu kitu, you have to work on it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dimension ya pili inaitwa dimension of a son of God. Yani level ya mwana wa Mungu. Biblia inasema katika Warumi 8 mstari wa 14. Warumi 8 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: wote wanaongozwa na Roho ni wana wa, kwa Kiingereza amesema those who are led by the Spirit are the sons of God. Kule anasema waliompokea Yesu are children. Sasa hivi unapanda level, unaitwa son, sio children tena. Sasa kuna level inafika, unaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu kidogo. Unakuwa umekuwa son, umekuwa kijana wa kutegemewa. Kama ni nyumbani unatakiwa ukalime shamba, sio tu uombe chakula. Unakula ndio, lakini ukiamka asubuhi unaenda shamba. Hapo umeanza kuwa son of God. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni dimension ambapo maombi yako sasa yanaacha kuwa si kwa ajili ya matamanio ya kimwili, yani sio kwa ajili ya mambo ya kimwili. Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 42. Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 42. Nikuoneshe hii dimension. Natamani somo hili tungejifunza mchana, naona wengi wetu wanasinzia, lakini nitamani sana tusipitwe na somo hili. Najua mili low ilas, lakini mili ni dhaifu. Yesu Kristo aliwaambia pia mitume, mili low ilas, lakini mili is dhaifu. Natamani ujitie nguvu uweze kunisikiliza ukabarikiwe na hiki kitu ambacho nakufundisha leo. Mathayo 26 kuanzia mstari wa 40 mpaka 41. Yesu Kristo aliomba, alikuwa amewachukua wale wanafunzi. Akaomba, akakuta wamelala, akasema mmeshindwa kukesha walau saa moja.
Kesheni msije kuingia majaribuni. Kwa hiyo dimension hii ya pili ni level ambayo mtu anaweza kuanza kuomba walau saa moja. Bwana Yesu asifiwe. Unapo maombi yako yanavyokuwa, unaanza kuomba walau saa moja, unakuwa umeingia kwenye hii dimension. Ukianza kuomba walau saa moja, unaanza ku overcome temptation. Ndio maana nasema mmeshindwa kukesha walau saa moja, at least 1 hour. Unapoanza kuomba at least 1 hour, kuna baadhi ya mambo ya kimwili yanaanza kukuachia. Kuna tamaa fulani ulikuwa nazo za kimwili, kuna matendo ya kimwili yanaanza kukuachia, kuna tabia za kimungu zinaanza kuumbika ndani yako kwenye hii level, at least 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa hii dimension ya pili? Kwa hiyo wangapi wapo katika dimension ya pili? Maombi yao yapo katika dimension ya pili. Unaomba tu angalau saa moja, lakini huwezi kwenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Labda saa moja na kuendelea. Ukiingia unakuwa na uwezo wa kuomba. Unajua sisi tumeumbwa katika namna tatu. Tumepewa roho, tumepewa nafsi, tumepewa mwili. Katika roho kuna sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya spirit yako inaitwa conscience au inaitwa dhamira kwa Kiswahili. Hii ni emotional part of the spirit. Ni sehemu ya roho ambayo ina hisia. Hii ndio sehemu ambapo unaweza kujisikia huzuni tu ndani yako, uelewi imetoka wapi. Kumbe roho yako haina mipaka ya muda kwa sababu imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Ina sense kesho unaenda kupata ajali. Kesho kuna taarifa ambayo unaenda kuipokea. Unajisikia huzuni ndani yako. Kuna part nyingine ya spirit inaitwa intuition. Intuition. Hii ni kama ubongo, ni mind ya spirit. Hapa ndipo unapata revelation zote. Ndio maana hata kama waimbaji unaweza kushangaa unapata wimbo, unapata revelation, ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu moja inaitwa communion, ni sehemu ya roho. Hii ndio inakufanya wewe, hii ndio sehemu ambayo Mungu ametupa roho zetu zinahitaji fellowship na Mungu. Ndio maana tunamwabudu Mungu kupitia communion part of our spirit. Kwa ndio maana kuna wakati ukiwa umezoea katika uwepo wa Mungu, ukikaa mbali na uwepo wa Mungu, kuna namna unakuwa unajisikia ndani yako huko sawa. Kwa maana communion part ya spirit inadai haijapata chakula. Chakula chake ni kufellowship na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mlinde rais, bariki mawaziri, amina. Lakini watu wanaomba masaa mawili, wanaomba nini? Hapo ni kipindi ambapo roho yako haina nguvu, roho yako inakuwa ni dhaifu, roho inakuwa inaumwa. Kuna dimension tatu za kuumwa. Unaweza kuumwa roho, ukaumwa nafsi na ukaumwa mwili. Kuumwa mwili ndio magonjwa tulionayo. Kuumwa nafsi ndio kuvunjika moyo, kukata tamaa, hapo ni ugonjwa wa nafsi. Daktari hawezi kukutibu, daktari anatibu mwili tu. Daktari hapo ugonjwa wa nafsi unatibiwa kupitia counseling na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika dimension ya tatu. Dimension ya tatu ya maombi. Hii ni dimension inaitwa watchmen, waangalizi, watchers. Watchers, watchmen, wale waangalizi. Biblia imesema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Isaya 62 kuanzia mstari wa 6. Hii ni dimension ambapo sasa sio tena unaomba kwa ajili yako. Sio kwamba unaomba maombi mahitaji ya mwili wako. Unaomba kwa ajili, unaomba ukiwa kama mwangalizi wa dunia, kama mtawala. Unakuwa watcher, unakuwa mwangalizi wa mji. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni dimension ambapo unaanza kupata spiritual visitation, mtembeleo wa kimungu. Unakuwa uombi tena kama bubu, kama kiziwi, kama kipofu. Unaanza kuomba ukiona na ukisikia. Sio tena unaongea na Mungu bubu, kwa sababu lengo la maombi ni kujibiwa. Mungu tunayemwomba naye anajibu. Japokuwa dimension ya Mungu na sisi tumetofautiana. Kwa Mungu akikujibu hatuelewi kwa sababu tupo dimension tofauti. Mpaka ufike dimension fulani ya maombi ambapo unaweza kuomba na kusikia kutoka kwa Mungu. Ni dimension ambapo unakuwa ni mwangalizi, unakuwa ni watchman. Bwana Yesu asifiwe. Dimension hii tunaona watu kama kina Daniel. Katika kitabu kile cha Danieli 6 mstari wa 10. Tuna Danieli alikuwa anapiga goti kutwa mara tatu, anaomba. Katika kuomba kwake tunaona anaanza kutembelewa na malaika kama kina malaika Gabriel. Mambo anaanza kuwa ni mwangalizi wa mji. Kwa Babeli kuna jambo linatakiwa litokee. Kuna katika ulimwengu wa roho inabidi wamconsult Daniel kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuitoa Israeli Babeli. Inabidi anamtuma malaika Gabriel kuleta ujumbe kwa Daniel, kwa sababu yeye ndiyo mwangalizi. Kwa hii ni dimension ya watu ambapo unafika point unakuwa ni mwangalizi. Upo pengine kwa ndoto, unaweza kuwa ni mwangalizi wa chuo katika ulimwengu wa roho. Hamna shughuli yoyote ya giza inafanyika pale mpaka Wakufunge wewe. Biblia inasema anawezaje mtu kuteka nyumba pasipo kumfunga mwenye nguvu? Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tukisimama kwa nafasi zetu, tukafika level hii ya kuwa watchers, watchmen, waangalizi katika ulimwengu wa roho, hautaona kuna vitu vya ajabu vinatokea katika vyuo vyetu, katika mikoa yetu. Kuna mambo mbalimbali katika nchi zetu hayatatokea kwa sababu tumesimama kama waangalizi. Nimeweka waangalizi, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza usiku wala mchana. Dimension hii ni wale watu ambao wanakuwa wanaomba kwa consistency, mwendelezo. Dimension hii ni dimension ambapo watu wanakuwa wametengeneza madhabahu ya maombi. Kwa sifa ya dimension hii unakuwa na portal, unakuwa na prayer altar, madhabahu ya maombi. Unajua unavyoanza kuomba katika mbingu ya pili, kuna hawa wanaitwa vita vyetu juu ya falme, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, wameketi katika mbingu ya pili. Hawa wanazuia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka maombi ya penetrate, yafungue portal, yafungue mlango wa kiroho. Yanapofungua mlango wa kiroho unakuwa na access ya kupokea kutoka kwa Mungu. Wengi tunaomba lakini hatupokee majibu kwa sababu access imeminywa katika ulimwengu wa kiroho. Access ya Daniel pia iliminywa. Mpaka akaja Mikaeli kumsaidia malaika Gabriel. Akaja malaika akamwambia Daniel, nimekuja nikupe ufahamu. Toka umeanza kuomba majibu yako yalijibiwa. Kwa hiyo hii dimension ni dimension ambapo unakuwa umetoboa katika ulimwengu wa roho. Unakuwa na portal, unakuwa na mlango. Mbona mtu kama Ibrahim alifungua mlango pale Betheli. Yakobo miaka mingine mjukuu wake anafika pale amechoka na jilaza, anaona malaika anapanda na kushuka kwa sababu ni mlango wa kiroho. Unaposema portal ya kiroho, spiritual portal, maana yake ni mlango wa kiroho. Kama unavyoona bandari, bandari unapotaka kuingia kwenye maji unaingia kwenye nini? Bandari. Kuna water portal, water port. Maana yake ni mahali ambapo kunakupa access ya kuingia kwenye maji. Kuna airport. Hii inakupa portal ya kuingia kwenye air. Bwana Yesu asifiwe. Kuna spiritual portal. Hii inakupa access kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Na hii ni kanuni sio kwa watu wa nuru tu, hata wa ulimwengu wa giza. Ndio maana hata wao hawakutani kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakutani kila sehemu. Wachawi kuna mahali ambapo wanakaa ndio wanarukia kwenye maungo yao. Sio kila sehemu wanaweka anakaa kwenye unga na luka. No, mpaka kwenye spiritual portal. Wanapoenda kuzimu kuna milango ya kuzimu. Sasa tunatakiwa kutengeneza portals za kiroho, portals za maombi. Tufungue mianya mbalimbali au to access mianya ya kale. Kuna mianya ya kale, mianya ikishafunguka huwa haipotei. Mianya aliyofungua akina Petro, akina Paul, unaweza ku access mianya hiyo, lakini unatakiwa uende katika dimension fulani ya maombi. Mianya aliyofungua akina William Seymour, akina William Branham, akina Smith Wigglesworth, akina Benny Hinn, akina Maria Woodworth Etter, unaweza ku access mianya aliyofungua baba zetu hapa Tanzania, akina Moses Kulola, tunaweza kuzi access. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sifa dimension hii ni madhabahu ya maombi. Naomba nisikize kidogo nikufundishe madhabahu ya maombi ni kitu gani. What is prayer altar? Madhabahu ya maombi ni kitu gani? Na hii ndio dimension ambayo hapo natamani tuielewe. Na natamani vijana tutembee katika dimension hii ya kuwa watchers, kuwa waangalizi wa kiroho. Na ili uwe mwangalizi lazima uwe na madhabahu ya maombi. Mmoja mtu aliyefanya madhabahu ya maombi ni Danieli. Alikuwa akiomba masaa yale yale. Yesu amefanya vile pia. Na watu wote unaona ni wakuu walikuwa na kitu kimoja kinaitwa prayer altar. What is prayer altar? Madhabahu ya maombi ni kitu gani? Unaposema altar, madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa mwili vinakutana. The spiritual encounter the flesh. Mahali ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vinakutana panaitwa madhabahu. Mahali hapa tunapaita ni madhabahu. Kwani madhabahu ni ipi? Ukiulizwa madhabahu ni ipi, wengine wanasema ni hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini madhabahu ni place. Madhabahu inaweza kuwa ni mtu. Madhabahu ni popote meeting point kati ya spirituality na physicality. Ukiroho na ukimwili vinapo meet pale ni altar. Ndio maana madhabahu sio mpaka kanisani. Tunakuja kanisani ni madhabahuni. Kwa maana hapa tunakutana Mungu. Lakini you can create your own altar. Unaweza kuanzisha madhabahu yako. Unaweza ukaenda sehemu nyingine ambapo hakuna kanisa. You create your altar. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya maombi.
Madhabahu tunakutana kimungu, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho vinakutana. Sasa madhabahu unaweza ukaianzishaje? Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu unaianzisha kwa sababu unajua Mungu yupo kila mahali, anaitwa omnipresent God, yupo kila mahali. Lakini hauwezi kuencounter na Mungu kila mahali. Unakutana na Mungu mahali fulani. Ili ukutane na Mungu mahali pale lazima pawe pana ata. Hapo pana poto, pana mlango wa kiroho. Na poto inafunguliwa kupitia madhabahu. Unapoanzisha madhabahu unafungua poto ya kiroho. Unapofungua poto unakaribisha kukutana kimungu. Ndio maana Yakobo amezunguka sehemu nyingi mpaka alipoenda kulala sehemu ambapo babu yake alitengeneza nini? Akakutana na malaika. Yesu Kristo nasikia kuna sehemu huwa anaenda, mlima Faragani, mlima Mzeituni. Tulivyokuwa chuoni kuna eneo moja tulikuwa tumeitenga pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuna msitu mmoja huwa tunaomba ulikuwa tunaita Getsemane. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuomba tunaingia kule. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba unajua unapoenda katika sehemu ambapo pameshakuwa na mlango wa kiroho au pana madhabahu, hata kama umejisikia umechoka choka, ukifika hapo unajisikia uwepo fulani kwa sababu pana breakthrough, pana poto. Lakini ukienda sehemu ambapo kuna madhabahu ya giza, kuna namna unajisikia uzito, unatakiwa breakthrough. Tulikuwa tuna msitu mmoja tumeutenga unaitwa Getsemane. Kwa hiyo wanafunzi wote tulikuwa tunaenda kuomba kule, kwa sababu tunafanya maombi mara kwa mara mahali pale pale pamefunguka. Kwa hiyo wewe unaweza kutengeneza madhabahu yako. Madhabahu inaweza kuwa kanisani, madhabahu inaweza kuwa ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unaweza kuwa ni madhabahu, yani kwa maana mtu unakutana na Mungu kupitia mtu, hiyo ni madhabahu yako ya kiroho na ya kimwili. Alafu kuwe kuna sadaka. Ndio maana katika Agano la Kale walikuwa wakijenga madhabahu wana sacrifice. Unapo sacrifice unakuwa umefungua pale kuwa nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nimewapa mfano hata Los Angeles, malaika walianza kuonekana kwa sababu kuna watu waliforce pakafunguka. Unaposema unajua Yesu Kristo kipindi anatoka duniani alisema Yesu Kristo mnayemuona na paa atarudi vile vile pale pale. Kwa nini? Pale ndiyo poto. Anaposhuka Yesu alipopaa kwenda mbinguni, akishuka anashukia pale pale, ndio mlango. Leo hata leo ukienda mlima Sinai kuna poto pale. Ukienda Hebron kuna poto. Yerusalem kuna poto pale za kiroho zipo. Haijalishi kuna hali gani sasa hivi, lakini zipo, ni mianya imeshafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kutengeneza madhabahu ya maombi. Madhabahu ya maombi sio lazima kanisani. Unaweza kuitengeneza ukiwa na chumba chako. Unaweza ukatenga sehemu fulani, hata kama ni ukuta, iwe ni kona, ukasema, ukamwambia Mungu, mahali hapa mimi nitakuwa nikikutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza unatenga a place na kufundisha jinsi ya kutengeneza madhabahu ya nini? Ya maombi. Naomba tusimame kidogo. Kuwafundisha watu saa 7 ni kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni zuri lakini mili i dhaifu.